VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Sasa leo wacha tujifunze kidogo ama tukumbushane kuhusu mambo ya filamu. Hebu imagine maisha bila filamu ingekuwaje? Sanaa hii ya uigizaji imekuwa ikifanya vizuri tangu enzi na enzi. Waigizaji wengi wakubwa na mashuhuri wameweza kujitengenezea majina yao na kuwa maarufu, na umaarufu wao umewapa pesa na mambo mengine yameweza kuwanyokea. Sasa turudi mwaka 1982. Mnamo mwaka 1982 dunia ilitambulishwa moja ya filamu zinazotajwa kuwa bora zaidi za mapigano kuwahi kuzalishwa. Ubora wake ulichagizwa zaidi na muhusika mkuu Sylvester Stallone kufanya stunt zake nyingi yeye mwenyewe, wakati waigizaji wengine walikuwa wakitumia watu wenye mfanano wa sura. Yaani kuna waigizaji ambao walikuwa wakitumia midoli kupigana nayo, lakini jamaa alikuwa akitumia watu halisi, watu halisia, na baadhi ya matukio yalikuwa yana uhalisia ndani yake. Stunts hivi ni vitendo hatarishi kama kujirusha kwenye majengo marefu, kupigana baadhi ya mapigano, kukwepa magari na kadhalika, vitu ambavyo vinaweza kumpotezea mtu maisha. Wengi huiita filamu hii RAMBO, lakini jina lake halisi ni FIRST BLOOD, ikiwa na vipande kadhaa, ila sehemu ya kwanza inatajwa kuwa bora zaidi kutokana na vitu ambavyo vilifanyika ndani yake. Picha hii imechezwa na Sylvester Stallone ambaye ni RAMBO. Sam Trautman alijulikana kama Richard Crenna na tayari alikwisha kufariki mwaka 2003. Brian Dennehy alicheza kama Sheriff Will Tizo na ndiye kamshika RAMBO pichani, naye alifariki mwaka 2010, na wengine wengi walishiriki katika filamu hiyo. Filamu hii ya FIRST BLOOD iliongozwa na mmoja wa waongozaji bora wa filamu nchini Marekani ambaye alifahamika kama Ted Kotcheff. Kiujumla ni filamu iliyouza sana sokoni, filamu ambayo ilivunja rekodi, filamu ambayo ilipendwa sana na masoko yake yalikuwa ni makubwa mno. RAMBO aliigiza tu, lakini ile story yote ipo kwenye kitabu cha FIRST BLOOD kilichoandikwa mwaka 1972 na mwandishi mashuhuri kabisa wa riwaya duniani ambaye anafahamika kama David Morrell. Unaambiwa asilimia 90 ya filamu zote za Wamarekani walioigiza vita ya Vietnam zimetokana na kitabu cha David Morrell. Morrell aliandika kitabu hicho baada ya kukutana na manusura wa vita, mwanajeshi wa Kimarekani ambaye alifahamika kama Colonel John Connor, ambaye alipona vitani kwa kutoroka kwa kupitia kwenye misitu mikubwa na kutokea katika nchi ya Burma. Alipomsimulia aliyomkuta, jamaa akaandika riwaya na ndiyo movie nyingi zikazalishwa kutokana na kile ambacho kinatokana na masimulizi aliyoyapata mwandishi huyo. Morrell ameandika riwaya nyingi, lakini yeye alikuwa afisa usalama na mtaalamu wa mlipuko nchini Canada. Alizaliwa Aprili 24 mwaka 1943 akiwa ni mtoto pekee wa mwanajeshi wa jeshi la maji nchini Canada. Alianza kuandika riwaya akiwa ni kijana barubaru wa miaka 17 tu. Turudi kwa Sylvester Stallone RAMBO. Dunia inamtambua Sylvester Stallone John RAMBO, lakini yeye anamtambua David Morrell kama sababu ya yeye kufanikiwa. Wakati mwingine mashujaa huwa nyuma ya pazia. Unakumbuka nini kutokana na movie hii ya RAMBO? Ilikumalizia kiasi gani cha pesa kwenye mabanda ya video? Hii kitu ya RAMBO ilikumalizia shilingi ngapi kwenye mabanda ya video? Unakumbuka nini pindi ambapo unaiona filamu hii? Tuambie kupitia kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Comic Cliff. Hii ni namna tu na mambo ya movie. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Vile vile usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram ni VOT_media. Tufollow ili uweze kupata habari zote muhimu kutoka kwetu. Tunapewa nguvu na VOT Studio. Fika katika studio za VOT ili uweze kupata huduma ya kurekodi muziki, live recording pamoja na picha. Kumbukumbu zote unazipata VOT Studio. Studio zetu zinapatikana Nyegezi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Shuka katika kituo ambacho kinaitwa Rozi. Mkono wako wa kushoto utaona ofisi kubwa ambayo imeandikwa VOT Mwanza Limited. Ukifika hapo moja kwa moja utakuwa umefika katika studio za VOT Media. Hakikisha unafanya hivyo ili usiweze kupitwa na huduma zote ambazo zinakuwa zinatoka hapa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.